Na kambi rasmi ya upinzani bungeni zimeijia juu serikali kutokana na kukabiliwa na mzigo wa deni la dola za Kimarekani milioni 9 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 17 katika hospitali ya Apollo kule nchini India, pamoja na deni la bohari ya dawa MSD ili kuwawezesha Watanzania kuendelea kupata huduma bora za kiafya. Mwanahabari wetu ametuandalia taarifa ifuatayo.
Taarifa za kamati ya maendeleo ya jamii pamoja na ile ya kambi rasmi ya upinzani bungeni juu ya bajeti ya Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii zimeelezea namna sekta ya afya inakabiliana na changamoto kadhaa, huku madeni yanayotokana na matibabu ya Watanzania nchini India pamoja na deni la bohari ya madawa yakionekana kuelemea serikali.
Moja ya hospitali za Apollo nchini India iligundua kwamba deni linalodaiwa serikali yetu kutokana na gharama za matibabu ya Watanzania katika hospitali hizo limefikia takriban dola za Marekani milioni 9. Kamati inashauri serikali kuweka utaratibu wa kulipa deni hilo ili kutokiuka mkataba wa makubaliano baina ya serikali na hospitali za Apollo wa kuhudumia wagonjwa.
Hii inatokana na ukweli kwamba fedha za uendeshaji wa taasisi hiyo, working capital, imeendelea kushuka kwa zaidi ya asilimia 69 katika kipindi cha miaka 5 kutoka shilingi bilioni 81 mwaka 2008 hadi shilingi bilioni 25 kwa mwaka 2015. Jambo hili limepunguza uwezo wa MSD kuagiza madawa yanayokidhi mahitaji ya nchi.
Wakitoa michango yao, wabunge wameitaka serikali kuipa kipaumbele wizara hii kwa kutenga asilimia 15 ya bajeti inayotakiwa na azimio la Abuja ambalo lilisainiwa mwaka 2001.
Mimi naomba serikali ifikirie kama ilivyofikiria kuisaidia Wizara ya Miundombinu. Sasa angalau tunatengeneza barabara zetu kwa kutegemea bajeti yetu. Naomba tufike pahala na Wizara ya Afya tuweze kujitegemea.
Hata bajeti kidogo inayokuwa imetengewa hailetwi yote kwa 100%. Swala hili linaifanya Wizara ya Afya kufanya kazi kwa kusuasua na kutokutimiza yale ambayo walikuwa wamekusudia.
Ninapenda serikali hii niambie nini hatima ya madaktari hawa, ni lini watapewa fedha basi na wao waweze kwenda kwenye internship, tupunguze kilio cha madaktari katika hospitali zetu.
Dr. Saif Suleiman Rashid ambaye ni waziri wa afya na ustawi wa jamii anabainisha vipaumbele katika bajeti ya mwaka wa fedha 2015-2016 ikiwemo uimarishaji wa sekta mbalimbali za afya ili kutoa huduma bora za afya kwa Watanzania.
Ujenzi wa awamu ya tatu ya taasisi ya mifupa ya Muhimbili unaotarajiwa kukamilika mwezi Agosti 2015. Ujenzi huu utakapokamilika na huduma kuanza kutolewa, utaratibu na wa kushirikiana na kuwaleta madaktari bingwa kutoka nje ya nchi utaendelea ili kujenga uwezo wetu wa ndani.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Idi Wesu, Azam TV.